Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dr. Zumbe Tekero online viewer. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivi sasa nimewaletea tiba ya nguvu za kiume kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ili zoezi utalifanya mwenyewe hapo nyumbani bila kumtafuta tabibu au hostazi au babu. Ili zoezi utalifanya mwenyewe hapo nyumbani kwako, kwa sababu baadhi ya wanaume wanakuwa wagumu sana kusema matatizo yao yanayowasibu. Basi kama wewe utakuwa na hili tatizo au kuna ndugu yako unajua kwamba ana tatizo hili, mwelekeze hii dawa aweze kujitibu mwenyewe kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kama atakuwa ana jini mahaba, anatakiwa kwanza atibu jini mahaba. Nadhani katika masomo yaliyotangulia tumeleta dua pamoja na dawa za kuweza kumtoa jini mahaba, kumfukuza jini mahaba katika mwili wa mwanadamu, awe ni mwanamke au ni mwanaume. Inshallah, ukisha mtoa huyo jini mahaba na ukatoa vifungo vya kichawi na vifungo vya kishetwani, nadhani masomo ya kutoa vifungo vya kijini pamoja na vya kichawi tumeshaelekezana. Unaweza ukaenda tu katika channel ya Dr. Zumbe Tekero. Hakikisha una subscribe, una like na kukomenti tatizo lako. Kama utakuwa huelewi, comment tatizo lako tuelewe, ili tuweze kuelekezana vizuri. Utakomenti hapo, nitakujibu kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kama utakuwa na shida nyingine pia, wewe jaribu kucomment, kulike na kushare kwa ndugu jamaa na marafiki, ili nao waweze kunufaika na hizi tiba za kujifanyia wenyewe nyumbani. Inshallah, tukienda katika somo letu, tunatakiwa tutafute mizizi ya kikula gembe. Tafute miziki ya kikula gembe. Ukishapata miziki, tukishapata mizizi ya kikula gembe, unatakiwa utafute mizizi ya mbaazi. Utatafuta mizizi ya mbaazi, kisha utatafuta mizizi ya lufyambo, mizizi ya lufyambo. Kisha utatafuta mizizi ya mdindadinda. Ukishapata mizizi yako kutoka hiyo miti minne, kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utaenda kuchemsha kwa pamoja. Hiyo mizizi iwe ni mizizi ya kutosha. Utaenda kuchemsha kwa pamoja mpaka ibadilike rangi, mpaka hayo maji yabadilike rangi kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya hapo utakuwa unatumia kunywa kisio ya kikombe cha kahawa Kutwa mara tatu kwa muda wa siku 7. Na kama dawa yako itakuwa imebaki na bado haujapata matokeo, tumia hiyo dawa mpaka siku 11 mpaka siku 14 kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ila kama utakuwa umeshapona, ni vizuri pia hiyo dawa uimalizie ili uweze kujizatiti kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kipindi unatumia hii dawa ya kunywa kutwa mara tatu, unatakiwa asubuhi na jioni ufanye hili zoezi. Unatakiwa asubuhi uoge maji ya moto, maji ya uvuguvugu. Ukishapata yale maji ya uvuguvugu, utaoshea dhakari yako, utasafishia dhakari yako, utasafishia dhakari yako, alafu upate na mafuta ya miski. Ukishaosha na maji ya moto, pata mafuta ya miski, utakuwa unachua dhakari yako kuelekea mbele au chini, sio kupandisha juu au kurudisha nyuma. Kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utalifanya hili zoezi la kuchua asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7 mpaka siku 14 kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama ulikuwa wewe huna nguvu za kiume, kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe hilo tatizo la kuwa na ukosefu wa nguvu za kiume litakuwa ni historia. Insha Allah. Wabillahi tawfik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.